Nipo na Peter Msechu. Mambo vipi?
Niambie mwanangu.
Kama kawa.
Mzuka.
Naona ulitumbuiza kidogo.
Kutumbuiza?
Ukawapa watu radha.
Ndo kazi yangu ndio imebakia. Si nilikataa shule. Umande nikimbia umande fresh.
Okay. Okay, sasa tuambie kipi ambacho umeki experience kwanza?
Mimi nimekubali kwa maana kwamba nafikiri kodi yangu ninayoilipa na wakati na serikali inaenda vizuri. Na yale ambayo tumekuwa tukisikia kwenye TV, tunaona viongozi wanaongea, kwa muda mwingi tumefikiri ni maneno, lakini kwa mimi kutembelea binafsi nimeridhika na utendaji na nafikiri serikali hii iko serious sasa.
Kwa kuwa nyumbani Kigoma basi ushawahi kupanda treni, is it?
Nimeshapanda sana mara nyingi sana na nafikiri nitakuwa mtu wa labda anayeongoza katika grupu lote kwa kupanda treni mara nyingi. Huu ni usafiri wangu wa muda mwingi sana. Na hata mara ya mwisho mwaka jana tu nimetoka kupanda na familia yangu kutoka Kigoma. Nafikiri hii itanirahisishia sana. Sababu badala ya kwenda kila mwaka nitakuwa naenda kila baada ya miezi miwili, mitatu au kila siku nikijisikia tu. Yes.
Sawa, leo umepewa fursa, neno moja kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Paul Makonda.
Mimi nafikiri big up sana kwa sababu kwa kitu alichokifanya kutukutanisha watu kwenye treni moja imekuwa ni experience kubwa sana. Mimi nafikiri ni mmoja wa mhanga ambaye nimekuwa sipati nafasi ya kukutana na wasanii wenzangu wengi kwa tasnia mbalimbali, lakini leo nimemuona Dulla Makabila, nimemuona sijui nani, kuna watu wakitangaza mpira wale sijawahi kuona nao na sikutegemea kuja kuona nao. Kwa hiyo nafikiri ni kitu kikubwa, ameandika historia kwenye moyo wangu.
Sawa, Kigoma All Star ni moja kati ya kundi ambalo tuseme sio kundi, mlikuja na ngoma zenu ambazo watu walikubali sana. Hebu tuambie vipi Kigoma All Star?
Kigoma All Star ipo na watu wataendelea kuwepo kwa sababu ni watu ambao wametoka Kigoma na wataendelea kuwepo. Ingawa kwa kipindi hiki nafikiri watu wamekuwa na majukumu mengi mengi mengi, inakuwa kidogo changamoto kutukutanisha, lakini bado kundi lipo na litaendelea kuwepo, na mara tutakapoorganiziwa vizuri tukapata mchakato vizuri tunafanya nyimbo, kwa sababu tulifanya kwa mapenzi ya mkoa na tutaendelea kuwa na mapenzi ya mkoa.
Standard Gauge mpaka Kigoma. Tuandalie kitu bwana.
Yaani mpaka nyumbani, mpaka nyumbani, mpaka mwisho wa reli.
Mtazamaji wa Global TV, nimekutana na wazee wangu hapa, moja kati ya wachekeshaji maarufu sana wa mwanzoni mwanzoni. Heshima zenu.
Bana poa sana.
Wema.
Mmeamkaje nyumbani?
Uko salama kabisa. Salama.
Niko salama.
Nimeona naagizia supu pale, vipi?
Ah, nimeshiba, niko vizuri.
Mambo yanaenda sawa kabisa.
Bata bata.
Unaizungumziaje safari hii ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Paul Makonda kuweza kuwapa fursa wasanii kuweza kuzuru ujenzi mradi huu wa Standard Gauge?
Binafsi wasanii wenzangu tumekubali. Tumeona yote ambayo tunazungumza ndani nyumbani kwetu kwamba ule mradi labda uko vizuri au uendelei, lakini tumejishuhudia kwamba ukweli halisi serikali yetu ya awamu ya 5 inafanya kazi ambayo iko vizuri, kwamba tumeamini, tumeona. Umeona bwana. Kwa hiyo tunashukuru sana chini ya uongozi wa mkuu wa mkoa Paul Makonda kwamba siku ya leo kuwepo kwenye safari hii na wasanii wenzetu.
Kupanda train?
Ndugu yangu mimi mwenyewe nakaa hapo tu. Treni bwana, tangia mwaka nadhani mwaka kama 85 ndo nimeshawahi kupanda treni, lakini hii ni awamu ya pili sijawahi kupanda treni. Kwa hiyo nimeenjoy binafsi. Yaani inaitwa bata batani sambamba kabisa na kuku.
Waswahili wanakuambia ng'ombe azeeki maini. Nipo na mzee wangu ambaye mpaka ukimwona unajua kabisa huyu yupo katika kipaji chake kile kile. Mzee wangu heshima.
Asante sana. Kwa mambo yanasemaje?
Mzima. Swafi kabisa.
Taarifa,
Hebu niambie, ziara hii wewe umeionaje?
ziara hii nzuri, burudani, asali. Ziara nzuri kabisa. Tumekuja kutembelea mradi wa reli wa Standard Gauge. Reli ndio hii tunaiona kwamba imeshatandikwa, inakwenda sambamba kabisa na mataruma ya reli na nyaya za nini, nguzo za umeme tayari zimeshatandikwa, ziko vizuri kabisa, sambamba na wasanii wote wa jiji la Dar es Salaam. Tuko pamoja, tunaelekea ndani ya Morogoro.
Ushawahi kupanda treni lakini?
Treni tena mimi mzawa bwana.
Acha bwana.
Bwana, mimi nimepanda toka mdogo ujue mpaka leo hii.
Hebu niambie sasa experience yako, train la zamani pamoja na sasa hivi la standard gauge, unahisi kitu gani wakiongeza zaidi?
Sasa hivi mkubwa tofauti na ya zamani.
Changamoto ilikuwa wapi?
Changamoto ya zamani si zamani, ya sasa ya sasa bwana.
Mpaka wifi humo ndani.
Sasa hivi tunakwenda kidigitali ujue. Kabla hujafika bado kituo cha mwisho hapo ushajua. Naendaje, nafikaje? Bwana, unaona kabisa.
Asante sana.
Karibu sana.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona iko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio maana.
Kama unavyomuona hapo.
Keki tena, kuna birthday.
Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mwanangu. Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua tuzo.